Mwaka 2022 sisi tutaamua, tutakuja tutembee hapa, we'll have meetings and we'll consult and then we'll make that decision. Lakini farasi ni mbili, either tuko na Raila Amolo Odinga ama tuko na Ruto. Hiyo tuko hapo sawa sawa. Farasi ni mbili. Huyu Raila Amolo Odinga, hakuna mtu mwenye aliamuka Nyanza akasema Raila Amolo Odinga akuwe kiongozi wa Nyanza. The man fought his way. Alipigana, akaangusha kina Orengo, akaangusha kina Anyang' Nyong'o, alafu watu akamuunga. The same happened to William Samoei Ruto. Alipigana. Akapigana huko akaangusha kina Sally Kosgei, Henry Kosgei, Biwott, even the former president Moi akaangusha watoto wake. Well, the Kalenjin community backed him. He emerged. Hapa Western hapa 202 marehemu Wamalwa Kijana. Nobody sat akasema Wamalwa Kijana aende mbele. Even huyu Musalia alioppose Wamalwa. Akamwangusha kura when he was the vice president. Then Wamalwa emerged. Hata the rais wetu, His Excellency the President of the Republic of Kenya, Uhuru Kenyatta, wakina Martha Karua, wakina Peter Kenneth walimpinga, lakini akapigana nao akaemerge. Hata hapa Western, a leader should just emerge. Mambo ya kusema watu watakaa wasikizane waseme hii, hapana. A leader must emerge.